Naelewa ya kwamba nyie ni kikundi cha wajasiriamali tena viziwi na mna mahitaji yenu mbalimbali. Katika Mamlaka ya Mapato kazi yetu nyingine ni kuhakikisha ya kwamba tunawatambua, na tukishawatambua basi muweze kupata uwezo wa kutambulika na watu wengine pia. Leo mko kama kikundi kidogo au kichanga naweza nikasema, kwa utambuzi tutakaoenda kufanya pamoja na nyie, na nina imani ya kwamba taasisi nyingine za serikali pia zitaenda kuwatambua. Nimepata taarifa ya kwamba tayari mmesajiliwa au mnatambulika na Manispaa ya Temeke kwa mkurugenzi. Lakini sasa leo mmetambulika pia TRA, na baada ya hapa mtatambulika na maeneo mengine, kwa mfano watoa mikopo, hata kwa zile vikundi ambavyo serikali inavisaidia mikopo na kuiwezesha ili ziweze kupata shughuli za kimaendeleo na kiuchumi, lakini hata benki vile vile. Mnajiona kwamba ni watu wachanga, lakini kwa kikundi hiki hiki kinaweza kikawa ni kikundi kikubwa. Nasikia kuna washonaji humu ndani, yani washonaji nguo mbalimbali. Nimeona kuna wenye biashara za mikoba, biashara za viazi, matunda na kadhalika. Sasa kwa mfano wa washonaji, kwa nini nyie ndio kushona uniform za shuleni? Kupitia kikundi chetu hiki hiki, wanafunzi wako wangapi Dar es Salaam hii? Mkinunua mashine zile cherehani kwa mfano, kwamba kila wa shule wanajua ya kwamba kuna kikundi chetu cha Mwangaza ambacho kinashona uniform vizuri sana, wengi watakuja kwenu. Hata mashule yatachukua nyie, si ndio? Mnaweza kwenda hata kwenye mifumo ya kiserikali mkawa mnachukua tenda maeneo yale, lakini hayo yote hayatawezekana mpaka muweze kutambulika na kurasimisha shughuli zenu. Kwa sisi kama sehemu ya serikali tutakuwa tayari kuwasaidia nyie kurasimisha shughuli zenu, na kwa lolote lile ambalo mnafikiri TRA tunaweza tukawa ni watu wa msaada, tunawakaribisheni, tutajadiliana, tutaona namna ya kutatua changamoto yoyote ile, ili tu basi na nyie muweze muwe sehemu ya uchumi wetu mkubwa na mpana wa nchi yetu. Mnatuona kwamba sisi ni wakusanya mapato, maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, wakusanya kodi, lakini sisi tunasema ya kwamba kodi ni matokeo ya shughuli za kibiashara zinazofanyika katika maeneo yetu. Kwa hiyo cha kwanza na cha msingi ni kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika, na si tu biashara zinafanyika, biashara zinafanyika na zinaleta faida, kwa sababu kodi yetu ni sehemu ya faida inayotengenezwa katika biashara. Kwa hiyo sisi tunaiona biashara ikiwa ya kwanza, kodi ikiwa ni ya nini? Ni ya pili. Kwa kama tunataka kufanya vizuri katika kukusanya kodi, lazima tuziwezeshe biashara zisitawi na kushamiri, ili basi na hiyo kodi tuione. Kwa hiyo ndiyo maana sasa TRA tunakuja na mbinu mbalimbali kuhakikisha ya kuwa tunazisaidia biashara ziweze kufanya vizuri, vikundi vidogo vidogo vikiwa ni pamoja na vya kwenu, ili mwisho wa siku tutengeneze faida. Tukishatengeneza faida tulipe kodi, si ndio jamani? Kwa mkutano wetu au kikao chetu cha leo hatutakuja kuwadai kodi, ila tunakuja kuwaelewesha na kuwaelimisha namna ambavyo tunaweza tukaziona fursa kwa kupitia hii njia ya kodi, na baadaye tuweze kutengeneza au kufanya biashara kwa ustawi, na matokeo ya biashara zinazostawi tuweze kulipa kodi. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa niaba ya wote pamoja na kamishna wetu mkuu. Nafikiri wengi pia mnaweza kuwa mnaona namna ambavyo sasa kamishna wetu mkuu anafuatilia na kuhakikisha ya kwamba biashara zinafanyika kwa ubora na kwa umakini bila aina yoyote ya vurugu. Na wale ambao wanahitaji kusaidiwa, sasa tunalo dawati maalum la kusaidia au la kuwezesha biashara. Tunajua humu ndani ya kwamba hamna mwanasheria, si ndio? Lakini TRA sisi ni serikali, tunajua wanasheria walipo. Tunajua ya kwamba hamna wahasibu. Sisi TRA ni serikali, tunajua wahasibu walipo. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kwa pamoja tukasema, jamani, kikundi chetu hiki cha Mwangaza kina shida ya mhasibu kwa mfano. Kikundi chetu hiki cha Mwangaza kinataka kwenda BRELA kusajili biashara yao iwe rasmi. Dawati letu la kuwezesha biashara litasaidiana na nyie na uongozi wenu ili kuweza kutimiza malengo yenu, moja ya kibiashara lakini na ya kibinafsi. Mwisho wa siku tukifanya vizuri ni kuziona familia zetu zikistawi, si ndio? Mwisho wa siku tukifanya vizuri ni kuona nchi yetu ikistawi pia katika uchumi. Na mwisho wa siku tukifanya vizuri ndo maisha ya Watanzania na yenyewe yanaendelea kushamiri. Ndio sisi tunaishi leo, lakini nchi yetu itaendelea na itaendelea itaendelea. Kwa hiyo lazima hata tunapokuwa tunafanya shughuli zetu tujiwekee mipango ya kwamba tuiache Tanzania hii kwa ajili ya vizazi vijavyo na vya wajukuu wetu, nao waje kuishi sehemu salama kama sisi tulivyo, si ndio jamani? Tunaelewana? Na baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru tena sana. Tutakuwepo hapa kwa muda kadhaa. Tutampa mwezeshaji wetu aweze kuwapitisha eneo yale mbalimbali, lakini mkishafika mahali mkasema kwamba sasa tunataka kuwa rasmi, ofisi yetu iko wazi wakati wowote. Tutawaachia namba zetu za simu. Siku nyingine sio lazima muje hapa, niiteni hata kwenye vikundi vyenu huko kwamba meneja, leo tunakuhitaji uje uone matunda yetu jinsi tunasafisha vizuri. Meneja, leo tunahitaji uje uone yale ma uniform ulizotuambia tushone.
Jina lake Abduli Salumu Mgongu, alama yake Abduli, yani alama yake ndio hiyo, ndo mwenyekiti wa kikundi hichi cha ujasiriamali Viziwi Mwangaza, wilaya ya Temeke. Anasema maelezo haya nimesikiliza vizuri, nimejifunza vizuri na nimepata mwangaza kupitia kuhusu biashara na kulipa kodi. Biashara kubwa inaanza kama milioni 4 na kwenda juu, unalipa kodi, na biashara ndogo kodi na pia unalipa katika makundi kwa mwaka mara 4. Kwa hiyo nimefahamu vizuri juu ya elimu hiyo. Changamoto kubwa tunayopata kutokuaminiwa. Sisi viziwi sisi tukiaminiwa tunaweza biashara kuifanya vizuri, lakini sisi kukopa, yani hatuaminiwi kutokana na mazingira. Lakini viziwi hata ajira tunafanya biashara na watu wenye kusikia, tunafanya biashara vizuri, kazi tunaweza, kazi aina yote tunaweza, lakini hatuaminiwi. Changamoto kubwa watu kuamini viziwi, hata mkopo wanasema tukiwapa watawezeje kurejesha? Na ombi letu sisi ni bajeti kubwa ya kufanya biashara na kushirikiana na kikundi chetu. Tukipata mkopo sawa, sisi biashara tunaweza, sema tu hiyo kutokuaminiwa, lakini tunaweza kazi pia tunaweza. Jina lake anaitwa Flora.
Silvesta Hagi. Furahi sana kupata mafunzo haya ya mlipa kodi, kwa sababu mwanzo
Anasema kwanza amefurahi kupata mafunzo haya ya mlipo wa kodi.
tulikuwa hatuna elimu hii ya mlipa kodi, lakini
Mwanzo ilikuwa hawana elimu ya kulipa kodi,
nashukuru sana na TRA kutukubalia kupatia mafunzo haya, kwa sababu itatusaidia sana kwa shughuli zetu za kila siku za ujasiriamali, kwa sababu sisi wa makundi maalum Hasa viziwi tuko nyuma sana, tofauti na watu wengine ambao ni wazima ambao wanasikia.
lakini anashukuru sana TRA kuwapa mafunzo haya. Mafunzo haya yatawasaidia katika shughuli zao za kila siku kama ni mjasiriamali, kwa sababu sisi Sisi viziwi tuko nyuma sana, tofauti na watu wengine wenye kusikia.
Kwa hiyo tuko nyuma sana uelewa, ufahamu kuhusu mambo ya mlipa kodi na matumizi ya mashine ya EFD kwa hatujui.
Anasema tuko nyuma sana uelewa na ufahamu kuhusu mambo ya mlipa kodi na matumizi ya mashine FD ilikuwa hatujui, lakini tunashukuru TRA kupata mafunzo haya kwa leo, itatusaidia katika shughuli zetu za kila siku za ujasiriamali.
Tunashukuru sana TRA kwa kutupatia mafunzo haya, itatusaidia kwenye shughuli zetu za kila siku za ujasiriamali. Kutoka kwa nyingi hasa kwenye mawasiliano.
Anasema changamoto kwa kweli ni nyingi sasa, hasa kwenye mawasiliano.
Pili, maeneo ya biashara.
Jambo la pili, maeneo ya biashara.
Tatu, mitaji.
Tatu, mitaji.
Naomba kuwezeshwa mitaji kwa sababu wengi wao walemavu wao kusikia sisi ujuzi wengine wanao
Wanaomba kuwezeshwa kwa sababu wengi wao hapa ujuzi wanao, ujuzi mdogo wanao, lakini mtaji hawana wa kuendeleza.
lakini mitaji hawana. Tatu,
Jambo la tatu,
ujuzi hawana. Kwa hiyo naomba, changamoto ni nyingi, mawasiliano.
ujuzi changamoto ni nyingi, mawasiliano.
Kwa serikali tusaidie kwanza, tusaidie kutupatia elimu mara kwa mara ya ujasiriamali.
Mimi maombi yangu kwa upande wa serikali itusaidie kutupa elimu mara kwa mara ya ujasiriamali, itatusaidia kufanya kazi zetu kwa ufasaha zaidi kuliko sasa hivi wengi wao hawana elimu ya biashara, wanafanya tu kienyeji yenyeji kwa kutumia akili yao.
Hii itatusaidia kufanya kazi zetu za ujasiriamali kwa ufasaha na kwa ufahamu vizuri zaidi kuliko kwa sasa. Wengi wao hawana elimu ya ujasiriamali, wanafanya biashara kwa uzoefu na kutumia akili. Lakini serikali ikitenga mpango wa kutupatia mafunzo mara kwa mara, basi itakuwa na kitaalamu zaidi kufanya biashara kwa utaratibu maalum kwa ufahamu mzuri zaidi.
Lakini serikali ikitengeneza mpango mzuri wa mara kwa mara, watakuwa wamejifunza kitaalamu zaidi na biashara watazifanya kwa ubora zaidi.
Pili, kutupatia mikopo itaweza kufanya biashara.
Jambo la pili, kupitia mikopo itawawezesha kufanya biashara.